Tunaelekea siku ya mtoto wa Afrika. Vitu vingi vizuri kuhusiana na watoto tunavijadili leo. Niko na wageni mbalimbali. Kwa haraka haraka, Rehema Abduel tunaye, yupo vile vile Samuel Mabura, atasikika vile vile Rosemary Mwintula, afisa elimu maalum sekondari. Tunazungumza siku ya mtoto wa Afrika, kuelekea siku hiyo kwa ujumla wake. Habari za asubuhi, karibuni sana, na bila kupoteza muda natamani tuanze na asili ya siku ya mtoto wa Afrika. Asili yake ni ipi?
Okay, asante sana ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Rehema Abduelisae na nitazungumza kwa habari ya chimbuko la siku ya mtoto wa Afrika. Chimbuko la siku ya mtoto wa Afrika ni siku maalum kwa ajili ya watoto ambayo ilisherehekewa kila mwaka tarehe 16 tangu mwaka 1991. Ni siku ambayo iliteuliwa na Umoja wa Afrika katika kuenzi michango ya watoto walioshiriki katika maandamano katika mji wa Soweto, Afrika Kusini mwaka 1976, pamoja na kuijengea jamii uelewa juu ya umuhimu wa elimu bora kwa watoto. Na inakumbukwa kwamba hiyo tarehe 16 Juni 1976 maelfu ya watoto katika nchi ya Afrika Kusini walikusanyika katika mji wa Soweto kwa ajili ya maandamano yenye malengo ya kudai elimu bora, na mamia ya watoto walipigwa risasi na kuuliwa, watoto zaidi ya 1,000 walijeruhiwa. Kwa hiyo tarehe hii, tarehe 16 kila mwaka, mataifa na jumuiya mbalimbali na jumuiya za kimataifa pamoja na wadau mbalimbali hukusanyika pamoja kwa ajili ya kujadili fursa na changamoto zinazowakumba watoto katika bara la Afrika. Kwa hiyo hiyo ndo chimbuko hasa la siku ya mtoto wa Afrika.
Tunaizungumza masuala mbalimbali kuelekea siku ya mtoto wa Afrika. Niko na wataalam hapa, wanajamii, wanaharakati kwa ujumla wake. Natamani kufahamu, umesema hapo walikuwa wana struggle na kufight kuhusu elimu iliyokuwa bora. Walikuwa wanaitaka elimu bora, elimu ya aina gani? Na walikuwa wanaipata awali ilikuwaje mpaka wakaitaka elimu bora? Karibu.
Asante. Elimu, walikuwa wanataka elimu bora. Elimu ilivyokuwa inatolewa wakati ule kwa nchi ya Afrika Kusini ilikuwa ni elimu ya ubaguzi.
Kivipi?
Kama ambavyo tunajua kwamba wale weupe walikuwa wanapewa elimu bora, lakini hawa wengine weusi walibaguliwa. Hawakupewa elimu iliyojaa maadili, elimu iliyojaa mambo ya maarifa na ufaulu. Yani ilikuwa ni ile tu elimu. Shule zilikuwa hazikidhi viwango, walikuwa hawawekewi kipaumbele wao kama Waafrika. Walipewa bora elimu ambayo haikukidhi mazingira yetu ya Kiafrika. Lakini kama ambavyo tunaona kwenye kauli mbiu yetu ya sasa kwamba elimu inatakiwa iwe ni elimu bora, elimu jumuishi, elimu ambayo inakuwa na mambo ya maadili, mambo ya maarifa, mambo ya uadilifu pamoja na hofu ya Mungu. Nadhani tutapokuwa tunaendelea kujadiliana na elimu iliyoweka na stadi za kazi pia, kwamba watoto lazima wawe na uwezo wa kufanya vitu vingine tofauti na vile vitu vya darasani, stadi za kazi. Aweze mtoto kujisimamia mwenyewe katika shughuli mbalimbali za kijamii na katika maadili mema, pia na eneo la hofu ya Mungu katika kuona kwamba elimu yetu inakava kila kitu.
Sawa. Tuguse kuhusiana na umuhimu wa siku hii ya leo. Siku hiyo ya mtoto wa Afrika ina umuhimu gani katika jamii kwa ujumla wake? Sijui nani anazungumza, wewe? Sawa.
Haya. Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Rosemary Mwitula, ni afisa elimu maalum upande wa sekondari jiji la Dodoma.
Umeniuliza kuhusu umuhimu wa siku ya mtoto wa Afrika.
Umuhimu wa siku ya mtoto wa Afrika.
Jamii na Umoja wa Mataifa umeona ni muhimu kuenzi jitihada za watoto wale waliokusanyika mjini Soweto kwa ajili ya kudai elimu bora. Kitu hichi kinatukumbusha sisi kama wadau wa elimu kuzingatia kwamba kwa sasa hivi mtoto wa Afrika anapata kitu gani. Inatukumbusha kwamba mtoto wa Afrika, mtoto wa Kitanzania, mtoto wa dunia hii aweze kupata elimu bora yenye maadili mema, mtoto afundishwe stadi za maisha, lakini mtoto apate maarifa ambayo yatamfanya elimu hiyo imfanye aweze kupata maarifa bora na aweze kupata ufaulu mzuri kitaaluma. Kwa hiyo lengo hasa la siku hii ya mtoto wa Afrika ni kutukumbusha sisi wadau, serikali na jumuiya nyingine za kimataifa kwamba mtoto huyu ndio viongozi wa kesho, ndio Watanzania wa kesho. Kwa hiyo wanatakiwa waandaliwe vema ili baadaye tupate viongozi bora, tupate wananchi bora, tupate wazazi, baba na mama walio bora kila nyanja, na hasa kwa kupitia elimu. Lakini si hivyo tu, bado katika ujumbe wa mwaka huu umehusisha jumuishi, elimu jumuishi. Elimu hiyo ambayo itamchanganya mwanafunzi asiye na changamoto yoyote, yani ulemavu wowote, na wanafunzi wa kawaida wakasoma katika darasa moja, wakafanya kazi pamoja, na vile vile wakajisikia wote wako sawa, hivyo kuleta kujiamini na kupata elimu sawa na kuwapa fursa hawa wengine ambao wanajiona kama wanyonge wasijisikie wanyonge, wajisikie ni watoto wa kawaida. Asante.
Tunazungumza masuala mbalimbali kuelekea siku ya mtoto wa Afrika. Of course ni June 16 tukijadili na kuizungumza siku hii. Kuelekea siku hii ya mtoto wa Afrika, watoto wafanyiwe nini au wanatakiwa wafanye nini au wanatakiwa wafanyiwe nini kuelekea siku hii na jamii husika? Nani hapo anazungumza? Karibuni.
Naam, asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa Samuel Mabula, nimetokea taasisi inaitwa FPCT ambayo ni kanisa la Free Pentecostal Church of Tanzania. Tuna mradi wa watoto unaitwa Maisha Bora. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambacho ni cha kuelekea siku ya mtoto wa Afrika, moja kwa moja ni kipindi ambacho tunataka sasa tuangalie, tutambue nini fursa kwa watoto na changamoto kwa watoto. Kwa hiyo ina maana kwamba katika kipindi hiki tunataka tuikumbushe jamii kwamba watoto wakumbukwe. Kwa maana gani? Mtoto ana haki, si ndio? Ana haki zake za msingi ambazo anatakiwa apewe, ikiwepo elimu, afya, yani na mahitaji yote muhimu, si ndio? Kwa kipindi hiki tunapata fursa sasa ya kukumbusha jamii kwamba mtoto asisahaulike, ni mtu wa muhimu kwenye jamii, apate vile vitu. Lakini pia tusisahau kwamba kuna changamoto ambazo watoto wanakutana nazo, si ndio? Ikiwepo ukatili kwa watoto, vitu ambavyo vinaendelea katika jamii. Sasa sisi tunatumia kipindi hiki, yani ni kipindi maalum kukemea hayo matendo yote ambayo yanakuwa kwa ajili ya kufanyaje, yanaweza kuwadhuru watoto. Asante.
Sawa. Mtoto afanyiwe nini au afanye nini kuelekea siku hii ya mtoto wa Afrika? Natamani nifahamu hapo.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Lutufyo Ramson Kaminyoge, natoka shirika la Global Communities. Kama ulivyosema katika swali lako, kuelekea siku ya mtoto wa Afrika, mtoto afanye nini au afanyiwe nini?
Ya, na jamii.
Kama wenzangu walivyosema, siku ya mtoto wa Afrika ni kumbukizi ya juhudi zilizofanywa na watoto wengine katika kudai haki zao, hasa katika maeneo ambayo waliona kuna dhuluma na uonevu au hawapati stahiki zao. Kwa hiyo katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika, Tunataka watoto wapate fursa ya kupaza sauti katika kila juhudi zinazofanywa na serikali pamoja na wadau wengine, utekelezaji wa sera na sheria mbalimbali zinazowalinda watoto, lakini pia kuwapa watoto fursa ya elimu, afya, lakini pia mazingira bora.
Mhm.
Tunatumia siku ya mtoto wa Afrika kuwapa fursa watoto kuweza pia kupaza sauti zao kama sehemu ya haki yao ya kushiriki, kuweza kusema hisia zao, wanafikiri kama taifa na jamii tufanye nini, kama wazazi tufanye nini. Watoto ni sehemu ya jamii, watoto ni sehemu ya taifa. Kwa hiyo wanao nafasi ya kusema juu ya mazingira na maisha wanayoyapitia, ili kama serikali na wadau tuongeze juhudi kukabili changamoto mbalimbali wanazopitia ili waweze kuishi katika maisha yenye ustawi na ubora zaidi.
Unaweza kutuandikia kupitia 0735 78 78 20 hapa, lakini vile vile ukatupigia nambari hizo hizo 0735 78 78 20. Tunazungumza kuelekea siku ya mtoto wa Afrika 16 Juni kwa ujumla wake. Sasa hivi ni kipindi cha teknolojia na inavyokuja, maana yake teknolojia haibagui mzee, kijana wala mtoto, na tunajua kabisa baadhi ya teknolojia zinawaathiri watoto moja kwa moja mpaka wanasahau vile vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa wavifanye watoto, wanafanya vitu ambavyo vinakuwa si vizuri. Kivipi itumike teknolojia kwa watoto?
Naam, asante. Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapozungumzia teknolojia tuseme ni platform ambapo mtu anaweza akapata vitu vizuri au vibaya. Kwa hiyo sisi kama watu ambao wadau wa watoto tunaendelea kusisitiza kwamba kunatakiwa kuwe na ulinzi wa watoto. Kwa maana gani? Teknolojia kwa mfano internet au television na vitu mbalimbali ambavyo mtoto anaweza kaona mambo yanayoendelea. Kuwe na namna ya ulinzi, kwa maana kwamba kuna programu ambazo mtoto hatakiwi kuziona, si ndio? Kwa maana wale wazazi, walezi, walimu wasimamie hilo. Kuna namna ya pia, kwa mfano kwenye TV kuna namna ya kuseti, hata kama haupo unaseti kabisa kwamba mtoto ataweza kuaccess hiki kitu kingine hawezi kukiaccess. Lakini pia kuna mambo ya mtandaoni, kuna namna kwenye mitandao kuna vitu watu wanashare. Kwa hiyo kuna namna ya mtoto anatakiwa alimitiwe, si ndio? Kuna vitu ambavyo viangaliwe kwa sababu huyu watoto wanategemea sana msaada, kwa maana uangalizi au ulezi. Kwa hiyo ni jukumu kubwa kwa wote ambao wanawalea watoto kuhakikisha kwamba wana monitor mtoto anaangalia nini na kitu gani ambacho hatakiwi aangaliwe.
Unataka kuongezea? Karibu.
Sambamba na alichosema mwenzangu, ni kweli hatupaswi kuacha watoto nyuma ya teknoloji kwa sababu ndio maisha na ndio wakati tulionao.
Mm.
Lakini tunahitaji juhudi za makusudi katika kuhakikisha katika matumizi yoyote ya teknolojia hayawi kwa namna ambayo italeta madhara kwa watoto. Serikali imetengeneza miongozo, lakini pia imeweka mfumo wa mafunzo ambayo inawapa watoto fursa ya kujifunza kupitia yale madawati ya ulinzi na usalama wa mtoto, lakini pia zile klabu za watoto za masuala ya ulinzi na usalama, wanapata fursa ya kujifunza kuhusu umuhimu wa teknolojia, si ndio?
Mm.
Changamoto zinazoweza kuletwa na teknolojia na namna gani kama watoto watakuwa salama katika matumizi yote ya teknolojia. Na hapa karibuni Wizara ya Maendeleo ya Jamii ilizindua mwongozo maalum wa ulinzi wa watoto katika matumizi ya teknolojia hasa kwenye internet, kwa sababu ziko ghiriba nyingi zinaweza kufanyika kupitia teknolojia. Mtoto anapoweza kuwa na access ya internet, anaweza kufanya na mawasiliano na mtu kwa namna ambayo mwisho wa siku akaweza kutoa taarifa ambazo zikamweka yeye kwenye hatari. Kwa hiyo udhibiti wa wazazi katika matumizi sahihi ya teknolojia ni fursa muhimu kwa wazazi na jamii kuwalinda watoto, lakini hatupaswi kuwazuia watoto kuaccess teknolojia kwa sababu ndio mfumo wa maisha na vitu vingi viko huko, maarifa, kujifunza viko kule, lakini kunahitaji uangalizi wa karibu.
Mm.
Asante. 0735 78 78 20 unanipigia, unanitumia message hapo. Tunazungumza masuala mbalimbali kuelekea siku ya mtoto wa Afrika. Umezungumza hapo, umesema hatupaswi kumzuia mtoto kutumia teknolojia. Ni sahihi mtoto kutumia simu kwa lengo la kujifunza? Na kwa nini? Karibuni tumwe huru, mnaachiana tu huyu huyu huyu, mimi siwaoni huko eh.
Kuna viwango vya mtoto. Kwa mfano, kwa watoto ama level ya shule ya msingi, yani kuanzia kindergarten mpaka darasa la 7, mi naona si vyema watumie simu. Si vyema watumie simu kwa sababu kwenye simu unapo labda angalia labda katuni tu, mtoto anaweza kawa anaangalia katuni, mara kwenye mitandao yetu hii, mara pap kuna kitu kingine kimeingia, akibofya tu tayari ameshaona kitu kingine, na kama kitu hicho ni kibaya atakuwa interested na yeye akifanya nini, akijue. Kwa hiyo atakuwa anapenda atumie hii simu ili ajifunze mambo mengine. Mi naona kwa level ya wanafunzi wa kindergarten mpaka shule ya msingi waendelee tu kupewa elimu, au kama kuna kitu cha kuangalia labda kwenye mtandao, labda kwenye kompyuta, basi alengwe kwenye kile tu ambacho anatakiwa kukiona. Kwa mfano huwezi, kama laptop iko nyumbani, kompyuta mpakato iko nyumbani, labda anataka kujifunza, mzazi hapo atakiwa amguide mtoto kwamba unataka kuangalia kitu fulani, unataka kitu fulani, amtafutie, amuonyeshe. Lakini kama alivyosema mwenzangu, kuwe na restriction kwamba vitu hivi hata kama akifungua visifunguke. Na ndivyo hivyo, kwa mfano katika jiji la Dodoma, shule nyingi za sekondari zetu, shule nyingi za sekondari zina kompyuta. Lakini zile kompyuta zimekuwa restricted kwa vitu mbalimbali, vitu vingine ambavyo visivyofaa zaidi ya mambo ya kitaaluma. Kwa hiyo mi naamini kwamba kwanza kumpa mtoto mdogo, nilijifunza kwenye siku hizi za mtoto wa Afrika kwamba kumpa mtoto mdogo simu ni kumkosea, yani ni kosa, ni ukatili. Maanake pale atajifunza vitu mbalimbali ambavyo hata kwa umri wake havitafaa. Kwa hiyo kwa umri hata sekondari au O level, anapokuwa labda anatafuta kitu fulani, lazima mwalimu awe pale au kompyuta iwe restricted kwamba ni taaluma tu. Kama anaenda kwenye geography, geography, biology, biology, basi asiende kwingine kusikohusika, na wala pale internet haitamletea yale mambo mbalimbali, matangazo mbalimbali yanayekujaga kwa dharura kwenye kompyuta hizi ambazo zimefungwa mashuleni. Asante.
Asante. Mwaka huu kauli mbiu ni ipi ya siku ya mtoto wa Afrika 2024?
Kauli mbiu ya siku ya mtoto wa Afrika inasema elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi.
Ikiwa na maana ipi?
Kauli mbiu hii ina maana kwamba inahimiza utoaji wa elimu inayowajumuisha watoto wote, isiyobagua mtoto kutokana na hali yake, ambayo ni inaitwa inclusiveness. Aidha, elimu hiyo ilenge kumpatia mtoto maarifa, elimu bora na ufaulu. Alafu kuna ishu ya maadili ambayo ni maadili mema, uadilifu, hofu ya Mungu, na kuna ishu ya stadi za kazi, kazi za mikono ili kujenga ujuzi kulingana na umri wa mtoto. Hapo ningeweza kuongezea kitu kimoja kwenye ishu ya maadili mema. Naomba nizungumzie sasa kwa taasisi yetu inaitwa Tanzania Health Awareness and Support Foundation. Sisi tunadili na tunaenda shule za msingi na shule za sekondari mpaka vyuo vikuu. Lengo kubwa ni kuwaambia watoto wasijiingize kwenye matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Ambapo tumeona kwamba huku mtaani kwenye jamii zetu kuna vitu vidogo vidogo watoto vimegundulika watoto wanavitumia ambavyo vinawapa ulevi. Wenyewe wanatuambia kuna gundi, kuna vitu vinaitwa shisha, kuna vitu vidogo vidogo ambavyo hata watoto wadogo hawa. Kuna shule moja tulienda, mwalimu alituambia kwamba yeye aligundua kwamba watoto wake walifeli mtihani wa darasa la 7, watoto 20.
Kumbe kabla ya kuingia kwenye ule mtihani, wale watoto walikuwa kwenye kundi la watoto ambao walipaswa kufaulu. Lakini kumbe walivuta. Kuna kitu walitumia, walivuta miongoni mwa hivyo kati ya gundi au bangi, walipewa.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wamevuta, kwamba tena walivuta kipindi cha mapumziko. Yaani kabla ya kwenda mtihani mwingine, mapumziko pale katikati, walienda wakavuta. Kwa hiyo walivyoingia kwenye mtihani wakawa tu wanalala. Kwa hiyo wakati matokeo yalipotoka, mwalimu akawaita kwa sababu ni wanafunzi, anawafahamu. Wakasema siku ile tulivuta. Kwa hiyo walivuta wakashindwa kufanya vizuri mtihani wao. Kwa hiyo tunaendelea kuwajengea watoto uelewa kwamba wasiwe watu wa kuiga sana vitu. Akamuona kaka yake si mjomba nani, kuna vitu wanafanya, wasikubali kutumia. Hata kama kuna wazazi walezi wamejiingiza huko, labda ni wanatumia pombe sana, wao wasitumie, kwa sababu kwanza umri wao ni mdogo. Wakijiingiza kule watashindwa hata kumaliza darasa la 7, wale wa sekondari watashindwa hata kumaliza form 4, watashindwa kufikia yale malengo yao. Kwa hiyo hizi elimu tunazitoa shuleni kuendelea kuwajengea watoto wetu uwezo wa kukataa vishawishi ambavyo vinazunguka katika jamii zetu, ili wasimame kama sisi ambavyo Mungu ametusaidia tumesimama na kukataa hivyo vishawishi.
Mm.
Kwa hiyo hili jambo tunalifanya kwa nguvu sana kwa hapa Dodoma pamoja na mikoa mingine ya jirani.
Asante. Mwenye la kuongezea kuhusu kauli mbiu ya mwaka huu, siku ya mtoto wa Afrika? Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kauli mbiu ya mwaka huu iko na vipengele muhimu.
Mm.
Kwanza inataka tuhimize kwenye jamii, lakini pia ni mkazo wa serikali kuwa na elimu ambayo ni jumuishi isiyokuwa na ubaguzi. Tunajua katika baadhi ya jamii zetu kuna watoto ambao wana mahitaji maalum, aidha ni ya ulemavu au mahitaji mengine, na kwa sababu hiyo wananyimwa fursa ya kwenda shule. Ni kweli kumekuwa na shule maalumu ambazo zinahudumia watoto wenye ulemavu, lakini kwa sababu ni chache na pengine sio watoto kutoka maeneo yote wanaweza kufikiwa, kauli mbiu ya mwaka huu inachagiza msukumo kwamba serikali imeweka mazingira kwa kuhakikisha kutokea walimu wanapokuwa kwenye vyuo vya ualimu wanapata msingi wa kujengewa uwezo wa kuwahudumia watoto walio katika hali tofauti tofauti, kiasi kwamba katika shule zetu kokote ziliko zinawekewa mazingira ambayo hata watoto wenye mahitaji maalumu fursa ya shule haiwezi kuwapita, kwa sababu mazingira ya shule walimu wameandaliwa, miundombinu imeandaliwa kuakomodeti, lakini pia mazingira ya pale shuleni kuhakikisha wanapata elimu itakayowapa maarifa, lakini pia stadi za kazi. Mimi natoka shirika la Global Communities na tunafanya mradi wa Pamoja Tuwalishe. Moja ya kazi kubwa ambayo tunaifanya ni kuchagiza jamii kuweza kutekeleza mwongozo wa serikali wa chakula na lishe shuleni. Lengo watoto wakiwa shuleni wapate chakula, ili wakipata chakula wawe na utulivu wa kuhudhuria shule, lakini pia kufanya vizuri katika masomo yao. Lakini pia katika programu zetu tunawajengea uwezo watoto kule shuleni katika stadi za kazi, wanakuwa na bustani za shule. Ni sehemu ya wao kujifunza kazi za mikono, kuzalisha mboga mboga na matunda, lakini pia kupata nyongeza ya mlo bora pale shuleni, kwa sababu mboga mboga na matunda wanayoyapata katika zile bustani zinasaidia kuongeza ubora wa chakula wanachopata pale shuleni. Kwa stadi za kazi ni muhimu, lakini maarifa yanatolewa katika mazingira ambayo ni bora katika shule zetu. Asante.
Asante. Malezi tunatofautiana. Kila mzazi anayejaliwa mtoto analea mtoto kwa aina yake ambayo anadhani yeye ni bora, ambayo anadhani yeye itamsaidia yeye pamoja na mtoto wake kwenye makuzi. Natamani tutumie fursa hii kuzungumza na wazazi wenye watoto kuelekea siku ya mtoto wa Afrika. Karibuni.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Kwa kutumia siku hii ya mtoto wa Afrika, tunawaalika wazazi waweze kufuatilia vipindi mbalimbali ambapo tutajadili kinaga ubaga, tupate suluhu. Mwanafunzi au mtoto ana muda mwingi labda shuleni na mwalimu. Kule nako kuna miongozo yake, lakini anatumia muda mfupi na nyumbani. Na muda ule ndio ule wa kuanzia labda saa 10 mpaka asubuhi. Kwa hiyo Tunawaalika wazazi kwamba wafuatilie na tufanye, kwa mfano kwa siku ya kilele tutafanya kongamano na wazazi na wanafunzi na wadau mbalimbali na wataalamu kujadili na wazazi ili Watanzania wote tufahamu jinsi gani ya kuwalea hawa watoto kwa ushirikiano, kwamba upande wa mwalimu, mwalimu afanye sehemu yake, lakini upande wa mzazi na mzazi afanye sehemu yake. Kwa mfano mwalimu labda mtoto anapokuwa saa 1:30 shuleni mpaka labda saa 8 au saa 10 kama kuna masomo ya ziada, anaporudi nyumbani basi mzazi naye amfuatilie mwanafunzi, leo mmefundishwa nini?
Mm.
Aonyeshe leo tumefundishwa labda kuna somo la hesabu, hebu angalie daftari, aone umefanya, mbona leo hujafanya hesabu?
Mm.
Hesabu si kila siku, mbona leo hujafanya hesabu? Kwa hiyo tusaidiane wazazi na walimu, sio wazazi watupiwe mzigo na yani walimu watupiwe mzigo na wazazi. Yani mtoto mradi mtoto umemnunulia uniform, daftari, basi nenda shuleni. Uangalie daftari, uangalie mtoto yukoje tangu umemnunulia zile nguo. Kwa hiyo wazazi na walimu tushirikiane ili tumlee mtoto huyu ili aweze kupata maarifa bora ambayo nimesema ni kazi ya mwalimu darasani, lakini na mzazi pia afuatilie. Lakini aweze kupata stadi. Tumesema stadi ni kazi mbalimbali za mikono ambazo zinamlenga mtoto aweze kujitegemea hata baada ya shule, hata baada ya kuhitimu. Aweze kulima, aweze kulima bustani, aweze kushona hata nguo yake. Basi akitoka nyumbani sio ile ya kumbembeleza. Yani wazazi wengi tunawaonea huruma, tunawabembeleza sana watoto kiasi kwamba tunawaharibu. Lakini akifika shuleni mwalimu labda kama mtoto labda ana tatizo, nguo imechanika, tafuta sindano shona. Lakini mzazi utakao unamshonea, hapana. Kwa hiyo hizo stadi hizo tunatoa shuleni, lakini wazazi wakandamize, yani wazifuatilie nyumbani. Tumesema kuna maadili. Maadili kwenye shule zetu, kwa mfano kuna kwenye shule za sekondari au za bweni, za day, za kutwa, kuwa kuna somo la dini. Kwa hiyo kama ni shehe anakuja au ni padri au mchungaji, wale wote ambao ni nani madhehebu yao wanaenda wanajifunza kipindi labda kimoja au viwili. Lakini akirudi nyumbani ni usiku, familia iwe na taratibu za kuwa kukaa pamoja na kufanya ibada ya usiku pamoja na watoto. Kwa kufanya hivyo tutaweza kufanikiwa kama familia, kama taifa. Asante mtangazaji.
Asante. Mhm.
Jambo lingine la kuongezea hapo, kwanza wazazi, mimi ni waombe. Ni kweli tuko bize na pilika za kutafuta pesa, kutafuta maisha. Embu tuchukue muda kuwafuatilia pia watoto wetu. Yaani tuwafahamu watoto wetu. Yaani namaanisha kwamba umfahamu mtoto wako.
Mm.
Kama asubuhi uonani naye unapoondoka, basi onana naye usiku. Jitahidi kuongea naye, jitahidi kujua ni makundi gani ana marafiki zake, hata kama ni mtoto wa shule ya msingi. Jaribu kumfuatilia kwa sababu wengi wamejikuta kwamba wanaingia kwenye haya matumizi niliyosema, matumizi ya dawa za kulevya, matumizi ya pombe bila wazazi wao kuwa na kujua. Na wanakuwa wanajua imeshakuwa wameshachelewa. Yaani mzazi unajua mtoto wako anavuta bangi, umeshachelewa sana.
Mm.
Ile bangi imeshaweka uraibu kwenye mwili wake. Kwa hiyo tujaribu kuwachunguza watoto wetu. Kuna wakati mmoja nilipata taarifa ya mzazi mmoja, mwanae alikuwa anavuta bangi, lakini amekuja kuambiwa na jirani. Yeye mwenyewe alikuwa hajui, lakini mtoto anakaa naye nyumbani. Na mzazi huyo jirani alikuwa anakuja kulalamika kwamba yeye kijana wake anamfundisha kijana wa, kwamba mwanao ananifundisha mwanangu kuvuta bangi.
Mm.
Kumbe yule mzazi naye anapata taarifa ile anashtuka. Hebu tujitahidi wazazi. Watoto sasa hivi kuna vitu vingi vidogo vidogo vimeingia, vipo madukani, wananunua kwa shilingi 500, wanapeana, wanajaribu, wanaonja. Jaribu kuzungumza na mtoto, jaribu kuweka ukaribu naye ili tuweze kuona kwamba wakati tunaendelea na kuelekea siku ya mtoto wa Afrika, tunaendelea kuona kwamba ni changamoto gani ambazo mtoto wako anakumbana nazo katika kila siku katika maisha yake.
ili tuweze kuona kwamba watoto wetu hawaharibiki wakiwa mikononi mwetu, kwa sababu Mungu ametupa hao watoto ili tuweze kuwalea na kuwatunza. Mimi ningeweza kuchangia hilo.
Asante. Mambo mengi mazuri tunayazungumza kuelekea siku ya mtoto wa Afrika. Tukamilishe, muda umekwenda kwelikweli. Mwenye lolote la kukamilisha, la kujazia, kukumbushana vile vile, karibu sasa.
Asante ndugu mtangazaji kwa fursa ambayo umetupa kuelekea siku ya mtoto wa Afrika. Kama ulivyosema, nchi yetu, taifa letu, lakini pia na ulimwengu kwa ujumla unapitia changamoto kubwa ya mmomonyoko wa maadili. Sisi kama wazazi na jamii, sisi ni kioo cha watoto. Namna tunavyoishi, namna tunavyoongea, mambo tunayoyapendelea, namna tunayoyafanya, kwa sehemu kubwa yana sauti kubwa katika kujenga watoto wetu wawe wa namna gani. Kwa hiyo tukianza sisi kuishi kwa namna iliyo bora, kama tunavyosema ni siku ya mtoto wa Afrika, tukumbuke sisi ni Waafrika, tuzingatie maadili na Uafrika wetu. Namna tutakavyoishi ndio tutatoa fursa nzuri kwa watoto kujifunza na kuwa na mahali pa kutazama kuishi kwa namna ambayo itakuwa bora na yenye manufaa na kulifaa taifa letu. Asante.
Asante. Lolote la kukamilisha, tuondoke hapo.
Ndio, mimi labda nitumie fursa hii kuwapongeza Mwangaza FM kwa sababu ya kama wadau mmeweza kuona kwamba kuna umuhimu wa kutoa muda kuzungumzia kugusa jamii. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyombo vingine vya habari, lakini pia na wanajamii kwa ujumla, serikali wote, kwamba hili jambo ni la kwetu sote, tuzungumze kuhusu watoto, tuwalinde wapate haki zao na kupinga mambo yote ambayo ni ya ukatili kwa watoto.
Ndio.
Asante sana.
Shukrani sana.
Basi tunashukuru, tunawaambia wazazi wote kwamba tuwalinde watoto wetu kuelekea siku ya mtoto wa Afrika.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kumalizia, mimi ningewaomba tu wazazi, hawa ni watoto ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu, tunategemea tuwaachie sisi. Hivi kizazi kinaenda kinakuja kizazi kingine. Kwa hiyo tuwalinde kwa gharama yoyote, tuwafuatilie, maanake saa zote wanatafutwa na ibilisi ili waharibike. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa kushirikiana wazazi na walimu, tuwalinde watoto wetu ili baadaye tuwe na Tanzania bora. Asante.